Piga makofi. Gari la kwanza. Haya magari yatatumika katika kaunti yetu wakati huu wa kitambulisho. Hiyo ni gari la pili, la tatu, la nne, gari la tano ndio hiyo inafuata, la sita, saba, nane, tisa, ya 10, 11 ndio inafuata, 12, 13. Tupige makofi, tushangilie.
Pia kusonga hapo, tukasema sasa tunataka kutumia teknolojia ya kisasa kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata ID kwa haraka. Tukaona kwamba sehemu ambazo sana imeachwa nyuma kama hapa West Pokot ingefaa kutafutiwa njia ya kufikia wale ambao haswa wachungaji wa ng'ombe ambao wanatembea tembea, watafutwe na kutembelewa, wapewe ID penye wako. Kwa siku 10 tunataka wote wakuwe wameingia katika hesabu ya Wakenya ili kwamba wapate huduma ya Wakenya. ID ni kitu ya maana kwa sababu kwanza unafanya kuhesabika. Number 2, wewe unaweza pata SHA. Number 3, unaweza apply also for housing. Number 4, ukiwa mzee unaweza kulipwa ile pesa yako, na ukiwa person wa disability unakuwa registered upewe ile pesa ya watu wa disabilities. Pia inasaidia kwamba wewe utakuwa mmoja ya wale anahesabika kuchagua viongozi katika taifa letu. Kwa hivyo mimi nataka ninawaombe watu wa West Pokot tuchukue hii nafasi kama njia moja ya kuhakikisha tunawaleta watu wetu katika hesabu ya Wakenya, ili kwamba Wapokot wakihesabu Wakenya wengine, Pokot wanahesabiwa kama Wakenya wengine katika taifa la Kenya.
Waziri, I want to assure you we have trained these chiefs on the new registration procedures. Kama kuna Mkenya mashinani tumekubaliana wote atachukua, hata kama ako na miaka 11. Si ndio machifu? Hata nikawapatia moto, hatutaki Mkenya yeyote, Mkenya mwenye ako 18 years bila kitambulisho kwa area ya chiefs. Tulikubaliana motto yetu ni nini? My ID my life. Sema hivyo. Umesikia waziri, my ID my life. Sasa mtu asipopata kitambulisho, hey, it means sasa itakuwaje, maisha yake itaisha. So I think we have agreed, na hata saa hii vile utasema twende tu register watu mashinani, tumewaonyesha kabisa how they will do it so that they don't leave any Kenyan behind. Si ndio machief? Sema tena hivyo. Si ndio machief? My ID my life. My ID my SHA. My ID my M-Pesa. My ID my voters card. Sema wa Kiswahili, kitambulisho yangu kura yangu.
Waziri wetu wa mambo ya usalama na administration, mwenzangu Joel, PS wetu ya Public Works, the DIG who is here with us, our governor, the entire political leadership of this county, tukiongozwa na MPs wenye wako, wenzangu, mainly our political leadership, having had experience himself as a senator and a majority leader, I would not want to attempt what may not be very easy. So waziri, ningependa kusema these chiefs and our Ngao team is a very critical engine. Hii ni ile mashini yetu tunajua tukihitaji kufanya kazi yoyote ya serikali, hawa ndio tunakimbilia. Waziri, kwa mambo ya wakulima, mimi ni mkulima huko Uasin Gishu. Tulijaribu kuregister farmers including myself. Tukaanza na kupata potea, kupatisha, tukapatisha 3 months. Rais akasema hii tutapotea tu, hatutaenda mbele. Mpaka tukakuja kwa chiefs na assistant chiefs. In 3 weeks, they had registered 6.2 million farmers in 3 weeks. Mambo ya SHA ikakuja. This machinery and this engine wameregister 29 million Kenyans into SHA. Unajua, CS, I was in education for a very long time. Tulikuwa tunafanya ile tunaita transition kutoka grade 8 those days wanaenda form 1. Sisi watu ya education tunajaribu, tunasukuma mpaka around 80%. Alafu hii engine inawekwa on. Engine hii ikiwekwa on, wanakuja sukuma inafika 100%. Na sasa tumesomesha watoto, alafu kuna wakora hapa wako hapo umuhumu kwa wanataka kuharibu watoto wetu, wanalete bangi, wanalete pombe. Rais akasema ile engine itamaliza mambo ya pombe na hiyo drugs ni hiyo hao watu wetu ya chiefs. And then I know, sir, you are going for another meeting after this kwa hii mambo ya security. But to a very large extent, tumetoka Elgeyo Marakwet this morning. And what they have told us is that for after a long time, the children have not been going to school. The schools have been destroyed. Our farmers are not doing the job they are supposed to do in farming. But you have streamlined the issues of security through the support of this very strong machinery of Ngao. Now, our grassroots Ngao team are our chiefs and our assistant chiefs. Kwa hivyo, as we also deal with this insecurity question, kwa hii West Pokot na Turkana, tunajua nyinyi kama machinery yetu ile iko kwa mashinani, hiyo mtatusaidia. Sasa tukianza hii mambo ya registration, hii ya 100% ya shule, farmers, hiyo mambo yote. Sasa rais akatuambia hata hii ya registration hii, watu wenye watasort hii problem ni chiefs. That is why when the question of vetting was removed, the person who was given the responsibility afanye hiyo kazi ya identification ni chiefs. Unajua kama wazazi ama parent, ukipata mtoto, ile kikao ya kupeana jina ni kazi yenu kama wazazi. Hata kama uko na mgeni alikuja hiyo night na mkapata mtoto, hatakuwa kwa hiyo kikao, kwa maana kikao ya kupeana jina ni ya wazazi. Sasa rais akasema ile kikao ya kupeana identity, na unajua identity ni jina. Kila mmoja yetu hapa ako na jina yake na alipewa hiyo jina na mzazi. Sasa ile identity ya kuwa Mkenya, ya kupeana jina ya kuwa Mkenya ni nyinyi. So you are the parents. Nyinyi ndio wazazi ya nchi yetu ya kupeana identity, na rais mwenyewe aliona nyinyi ndio mnatosha kufanya hiyo. Unajua niliambia nyinyi mimi ni mwalimu. Nini ingekuwa ngumu kupea walimu hiyo kazi? Na unajua walimu tuko wengi, tuko mpaka kwa primary school huko kwa ECD yote tuko, lakini waliona mtu ile anaweza kufanya hii kazi ni chief. Na unajua chief ni serikali mashinani. Unajua sisi tukitembea tunanunua ile kofia yetu, saa zingine tukiwa na mambo ya siasa tunaweka ile wheelbarrow hapa ama tunaweka kitu kingine, lakini nyinyi mko na kofia ile iko na Coat of arms yetu ya serikali kuonyesha nyinyi ndio serikali. Kwa nini sisi wote hatukupewa tuvae hiyo kofia? Kwa maana nyinyi ndio serikali mashinani. You are the people who are supposed to do that. Lakini kabla sija, as I invite the CS, one last one. Unajua nimesema tena na nitarudia, mimi ni mwalimu. Na unajua kazi yetu walimu ni kumark homework ya watoto. Tunapea hawa homework, wanapeleka nyumbani, wanasaidiana na wazazi, wanamaliza homework. Most of the time mzazi ndio analeta ile kitabu shule, ndio isianguke njiani, iangukie maji, na tutaona ile mambo yenye mtoto amefanya kama homework. Sasa unajua kuna ile kitabu rais alizunguka nayo nchi yetu. Kwa hiyo kitabu alisema mambo ya SHA. Kwa hiyo kitabu akasema mambo ya infrastructure. Kwa hiyo kitabu akasema mambo ya fertilizer. Kwa hiyo kitabu akasema mambo ya ile tunaita funding model. Kwa hiyo kitabu akasema atasort mambo ya CBC. Kwa hiyo kitabu yake amezungusha, amefanya. Mimi kama mwalimu nimeona yeye amefanya hiyo homework yake. Kama ningepewa kufanya hiyo marking, ningekuwa nimepea yeye. Lakini kwa maana mimi sio mwalimu ya hiyo mambo ngine, sitafanya hiyo. Lakini sisi ni wazazi, sisi chiefs na sisi wote ni wazazi. Lazima tupeleke hiyo kitabu ya rais yenye amefanya hiyo homework yote kwa mwalimu ambaye ni raia.
We are here for a very noble exercise. Tuko hapa kufanya kazi ambayo ni ya maana sana. Na maofisa wa registration wamesema, Bwana Kitio ameongea, Bwana Masai amewafunza, na nimeambiwa kwamba mmehitimu. Na nyinyi mmetoka college juzi juzi, wengi wenu. Wangapi walienda APTC juzi juzi? Yes, mnaona mko wengi sana. So mko bado sharp sharp. Nimeona hata kuna mtu hapo ulikuwa na kilo lakini amepunguza tangu aende Embakasi. And so I know that we've come here for a very important exercise. We will go and do the launching out there. And so we have agreed kwamba niseme machache tu. Ya kwanza niseme kwamba kwa nini tumekuja hapa na kwa nini hatukufanyia Nairobi. Nyinyi mnajua hapa tuko exercise ya Kenya mzima. Unajua mnaniona hapa mmenizoea. Hii ni launching ya program ya Kenya mzima. Imelaunchiwa West Pokot. Yeah. So hii imelaunchiwa hapa West Pokot kwa sababu hii siku moja ilikuwa inaitwa ile ma counties ama districts. Eh? Inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa closed districts. So tumekuja hapa to open West Pokot. Yeah? And the northern frontier yote kutoka hapa kwenda Turkana, kwenda Marsabit, kwenda Isiolo, kwenda Baringo, kwa Elgeyo Marakwet, huko Samburu, uingilie pale Mandera, ukuje Wajir, ukuje Garissa, ujione Tana River na uende Lamu. Hawa ni watu ambao wamesahaulika na wako kwa boda ya Kenya. Hii ni boda ya Kenya na Uganda, boda ya Kenya na huko ni South Sudan na Ethiopia, boda ya Kenya na Ethiopia, boda na Kenya na Somalia, namna hiyo mpaka huko chini. Na hao watu wote wameumia kwa miaka mingi, kwa sababu hata sheria iliwekwa kwamba hao watu wasipewe ID mpaka wafanyiwe vetting. So maswali hapa ilikuwa ni mingi kuliko ya clinic. Yeah? Nauliza baba yako ni nani, alitokea wapi, wewe ni Pokoti ya Kenya ama Pokoti ya Uganda? Yeah? Maswali mingi yenye haiwezi saidia kitu. Rais juzi alisema border county zote kutoka hapa Pokot kwenda Trans Nzoia, kwenda Bungoma, kwenda Busia, kuelekea Siaya, kwenda huko Homa Bay, kuingia Migori, kwenda Narok, Kwenda Kajiado, kwenda Taita Taveta, kuingia Kwale na ipige kona tena ikuje Lamu namna hiyo mpaka hapa. Alisema hizo ni kaunti nyingi sana, it does not deserve kuumiza Wakenya kusema kaunti hizo zote yenye imezunguka Kenya pamoja na yenye iko ndani kama Samburu na Turkana na Baringo kwa mfano na hata Isiolo, wote walikuwa wamejumuishwa. Zaidi ya counties karibu 20 watu walikuwa wanaulizwa maswali mingi kabla hawajapewa ID. Rais alipoingia akatangaza uhuru wa hizo macounties, kila mtu apewe ID yake bila kuulizwa maswali mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa, na akasema kila Mkenya aulizwe swali sawa kwa Kenya nzima. You cannot punish somebody because he's from Konyao. Yeah? You cannot punish somebody because anatoka Todonyang. Lazima Wakenya wote waweze wakaulizwa maswali sawa na wahudumiwe sawa. First waliita low potential area. Second wameita sasa closed districts. And third wanakataza pia upewe cheti ya kuwa Mkenya. That has stopped since the president came in. Number two, rais alitangaza akasema hii ID imekuwa expensive kwa mtu ambaye ana hustle. Ndiposa akaniambia nitangaze ya kwamba ID itapewa Wakenya wote bure. Ile shilingi 300 ulikuwa unalipa ndio upate ID mara ya kwanza, bure. Ile 1,000 ambayo ulikuwa unalipa ndio ureplace ID, sasa ni bure. So nyinyi mwende mwambie wale wako nyumbani huko, hata kama uliwacha ID yako kwa chang'aa, mama Bima awache ipotee, chukua ingine mpya. Because ni more expensive kwenda kulete hiyo. Ngine uko na deni ya nini na umekunywa siku mingi. So ni afadhali uende uchukue hii bure, ndio wale ambao wanatumia ID kulipia deni wajue kwamba sasa hawatashika ID ya mtu, ikuwe ni bure, wajue kwamba it's cheaper to get a replacement. So tuko tayari kuenda namna hiyo. Lakini zaidi nataka niseme jamii hizi ya pastoralist areas, ukiona saa hizi kwa sababu ya kiangazi watu wengi wameenda sehemu mbalimbali kutafuta nyasi na maji. Kwa hivyo wengi wao wangefika ofisi na ofisi zingine ziko mbali. Ndipo unaona tumekuja na magari 20. 14 yenye tumeleta na county government na our MPs wamejaza. Tutakuwa na magari 22 yenye itakuwa na live capture machines. 20 ndio itatembea kwa ward, kila kona ya ward. Alafu ile magari 2 itazunguka kwa mashule. Kila shule tuko na 14,000 students wenye wamehitimu kupewa ID kwa West Pokot. Sasa watatembelewa waende wapewe IDs. Na tuko na 88,000 people in total kwa West Pokot wanahitaji ID. Mwenye atafanya hiyo kazi ifanyike ni wewe chief. Chief, mmenisikia? Si wewe ni ofisa? Umefunzwa vile unafanya? So for these 10 days sisi tuko na register ya watu wangapi kwa kila ward, kila location. So utapewa. Lakini pia tunataka tutazawadi ule chief amefanya highest percentage kwa location yake. Tamtafutia zawadi. Tumesikia? Na ukifanya vizuri tunaweza hata kukutangaza kwa Kenya mzima, tukupatie head of state commendation. Ukuje State House. So enda ujikaze. Number 2, hiyo pia itaenda kwa your promotion, kwa your performance. Taangalia your performance, umefanya kazi gani? Kweli umeshafanya ya fertilizer, lakini some of you hata hakuna fertilizer. Kuna fertilizer napeleka huko kwa kona, so haujawahi register anybody. Wakati wanasema farmers wamekuwa registered, kumbe ni hapa Siyoi tu na kona kidogo na huko Leland. Wale wengine hakuna mtu umeregister kwa fertilizer. Sasa this is your chance, na hakuna mtu umeregister share kwa sababu quarter ya ama a third Ya residents yako hawana ID. Sasa hii ni usaidie wapate ID ndio waregister SHA, ndio wapate health services. This is the opportunity for you to do so. Mi nataka niwaombe tuweke bidii kusaidia watu wetu wapate ID. Na msiingie kwa hii porojo ati ni ID peke yake ni ya kupigia kura. Hapana. ID ni ya kupata SHA. ID ni ya kulipa wazee wenye wamezeeka wapate ile malipo yao. ID ndio inakusaidia kuwe na M-Pesa yako. So hakuna vile tutakataza Wakenya wote services because hatujapewa ID. What we are doing here is to facilitate a common citizen of Kenya to get basic services by getting the right documentation yenye itamsaidia. So hao watu karibu 100,000 ambao hawana ID kwa West Pokot tunataka tuwafikie. Alafu sasa ikiisha, hao watu pia wapate nafasi ya kwenda kuregister wakuwe wapiga kura mwaka kesho.